Tano, kuna mambo katika nchi ya Israeli yalikuwa yanatendeka ambayo Wanaisraeli wenyewe hawakukuwa wanaelewa. Unapata kuna wale ambao walikuwa wanafanya usherati, ushirikina, lakini wote hawakujua kuna Mungu. Lakini sasa kuna nyakati ni za mwisho, nyakati ni za mwisho ndugu yangu, na nyakati za mwisho ujue kuna mbinguni na kuna kule jehanamu, ambapo watu wenye roho chafu, wenye ushirikina wanapelekwa kule, lakini kule mbinguni ni watu wanaompenda Mungu, wanaojua kusali, wanamwomba Mungu kila siku, wanatenda mema. Lakini ili kufika huko mbinguni, unapaswa kuna kiwango fulani cha pesa unafaa utoe. Kuna makao matatu kule mbinguni, kuna nyumba tatu, kuna nyumba ya Yesu, kuna nyumba ya Musa na kuna ile ya Elijah. Elijah yule wa aliyepaa na moto kuelekea mbinguni. Lakini hizo nyumba zina bei tofauti. Ya kwanza ya Elijah ni ya shilingi 50,000. Ya pili ya
Cheki, cheki. Hii ni vitu za ukweli ama hii ni ukora, pastor?
Hizi ni vitu za ukweli ndugu yangu.
Na kwani umejua aje dunia inaisha?
Dunia inaelekea kuisha kulingana na ile roho ambayo nimepokea kutoka kwa Mungu, ile vision ambayo mimi mwenyewe Mungu amenipea kupitia Roho Mtakatifu. Ameniambia hiyo kitu inaenda kufanyika. Inafanyika na kuambia.
No, pesa niko nayo hapa.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Caretaker simpati.
Hapana.
Yo, isiko uongo.
Caretaker ni mambo ambayo yataelekea kuisha, na tunapoelekea dunia inapoisha, mambo na caretaker haitakuwa. Afadhali kama umechukua nyumba kule mbinguni ambapo utakuwa na makao ya milele na milele.
Yes.
Yes, sasa katika hiyo nyumba kuna ile ya Yesu, kuna ile ya Musa na kuna ile ya Elijah.
Yes.
Ya Yesu ni shilingi 50,000.
Yes.
Ya Musa ni shilingi 20,000.
Elfu
ishirini. Na kuna ile ya Elijah ambayo ni 30,000. Sasa kulingana na kiwango chako cha pesa unataka gani ndugu yangu?
Nataka ya shilingi 10,000.
Aya, shilingi 10,000.
Yeah.
Hicho kiwango hakitoshi nyumba mzuri. Chukua nyumba ya juu.
Lakini
kuna ile ya Musa, kuna Yesu.
Mapasta wao wabageni.
Lakini tunataka yule mtu ambaye anaenda makao mazuri. Ukienda nyumba ya laki, shilingi 10,000, hiyo itakuwa nyumba nzuri.
Sawa, naweza kulipa na M-Pesa?
Niko na M-Pesa namba.
Sina pesa ya hapa cash hapa.
Kuna M-Pesa namba.
Sawa, weka namba.
God have mercy upon us.
Alafu mfanye hivyo mkwe nyinyi wale pasta wa kora nyinyi.
Hii ni vitu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ameniambia hivyo ndugu.
Pasta Kinyao wa Musyoka.
Naam, hilo ndo jina.
Sawa.
Haiko sawa ndugu yangu.
Nenda kuhamisha mzazi wangu caretaker simlipi rent, nenda kumwambia nimepata makao mazuri.
Umepata makao ya milele.
Makao ya milele. Na dunia yenyewe inaisha lini?
Ubarikiwe. Dunia inaisha hivi sasa, hivi karibuni.
Sasa niko safe mimi.
A few moments later.
Unaona hiyo nyumba?
Kwani mlipi rent?
Kwani kama hukulipa ile rent, ile ndo nilikupatia ulifanyia nini?
Si ndio nilikwambia nilitafuta caretaker sikumpata. Nimeenda kumtafuta huko juu hayuko. Mimi nikapatana na mapasta. Wakasema dunia inaisha. Wakasema before dunia iishe kuna nyumba tatu peke yake.
Sasa alafu anatuambia nini? Ni hiyo alafu ni nyumba ama walikupea nyumba?
Hawajanipatie, mimi niliwapatia tu pesa. Wakasema hiyo nyumba heaven, siku ya kwenda heaven ikifika tutaenda kuishi huko.
Na wewe anatuambia nini? Ati anataka rent. Si tuko na nyumba, mtoto wangu ndiye amefikiria ako na nyumba saa hii.
Kwenda huko tunakuachia nyumba yako room moja, tunaenda kwa nyumba kubwa.
Si ndio? Alafu anatuliza rent ya sijui 3,000 ama ni pesa ngapi? Pesa ngapi anatuliza? Na nikuulize, hiyo nyumba iko heaven, heaven place, church iko heaven ambayo inaitwa heaven ama ni heaven heaven?
Heaven mbinguni juu.
Mtoto anasema nini? Heaven juu. Umenunua nyumba heaven.
Tukikufa tunaenda huko.
Kumbe mtoto wangu ananga akili. Ai.